Yes, we back again Masanja TV, Dodosa Time ndo kipindi. Jina langu naitwa Evans Job, Evans Kazi, unaweza ukaniita hivyo. Sehemu ya pekee ya wewe kupata story ambazo zinahusianisha wasanii wa mziki wa Injili, lakini industry nzima ya mziki wa Injili hapa nchini Tanzania, lakini sio Tanzania tu, nje ya mipaka ya Tanzania tunakusanya huku na huku, tunakuletea hapa kupitia Dodosa Time. Evans Kazi ndo mwendesha gurudumu hili ambalo naanza na wewe mwanzo mpaka mwisho. Yap, nikujuze kwamba Emmanuel Mgaya mkandamizaji ni moja kati ya comedian maarufu sana hapa nchini Tanzania, lakini this time around tumeona akiwa anaendesha huduma kubwa ifahamikayo kwa jina la Feel Free Church, akiwa anasimamia kanisa hilo lililopo huko Leaders, maeneo ya Kinondoni. Sasa kupitia huduma yake hiyo tumeona kuna baadhi ya wasanii wenzake wanaendelea kumuunga mkono, na this time kwenye page yake Instagram @mkandamizaji tumekutana na post ambayo wengi imewaacha mdomo wazi. Ehe, na mimi pia ilinishangaza nikaona ni share na wewe sio mbaya. Emmanuel Matias MC Pilipili ni moja kati ya msanii wa comedy hapa nchini Tanzania na MC maarufu sana. Ameonekana kumsupport Emmanuel Mgaya ambaye ni mchungaji kiongozi wa kanisa la Feel Free Church kwa kwenda kuhudumu kanisani kwake, lakini sio kuhudumu tu bali kutumika. Tumemwona MC Pilipili akitumika kwenye madhabahu ya kanisa la Feel Free Church. Mimi na maswali mengi kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea. Wengi hatufahamu background ya MC Pilipili kwamba amewahi kuwa ni mlokole ama ameokoka, hatufahamu, lakini hii imetuonesha kwamba ni moja kati ya watumishi wa Mungu na wameokoka. Sasa kwenye bio ya MC Pilipili kuna maneno mengi, lakini moja kati ya neno ambalo limesimama pale ni pastor. Hatujui ni pastor to be ama amewahi kuwa pastor kitambo, hatufahamu. Lakini kwenye mahubiri ya MC Pilipili kupitia kanisa la Feel Free Church na kwenye page ya mkandamizaji ameposti akionesha ujasiri wake wa kulihubiri neno la Mungu, na wote we believe kwamba ni moja kati ya watu ambao tunawategemea kuja kuwa na huduma kubwa sana hapa nchini Tanzania. Tutupe na hilo, tunakuja kwenye jingine kuhusiana na mwanamuziki wa nyimbo za Injili hapa nchini Tanzania, Joel Lwaga ni moja kati ya mwanamuziki ambaye anafanya vizuri this time na anawakilisha vema Tanzania nje ya mipaka na anafanya muziki mzuri. Thamani EP ni moja kati ya kazi mpya kutoka kwake na ipo kwenye mitandao yote ya kijamii, lakini Wanitazama ni moja kati ya nyimbo wimbo bora zaidi kutoka katika EP hiyo na tunaipata kupitia platform zote za mitandao ya kijamii, na sasa hivi ipo YouTube, unaweza kuitazama Wanitazama na ukabarikiwa. Sasa story ambayo ilipita kidogo ni kuhusiana na mwana huyu kuachana na ubachelor, kuanza step za kuelekea kwenye namna fulani hivi ya kuwa na familia baada ya Joel Lwaga kuamua rasmi kumvalisha mpenzi wake Peace pete ya uchumba, na hiyo imekuwa brace sana kupitia Masanja TV Dodosa Time. Tunampongeza na tunampa saluti kubwa sana. Bera Kombo ni moja kati ya mwanadada ambaye anafanya vizuri sana kutokea kwenye kiwanda cha mziki wa Injili hapa nchini Tanzania, na yeye ameachia bonge la dude lipo YouTube sasa hivi. Pita kwenye bio ya Bera Kombo, kwenye linki pale inakupeleka moja kwa moja. Mastori mengine kibao ndani ya Dodosa Time. Naitwa Evans Kazi, endelea kutazama Masanja TV. Till next time, ungana na mimi, bye.